Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu jana bwana usiku walipokuwa huko Wavuvi Camp, sehemu moja ya starehe, sehemu moja ya bata, iko karibu na Coco Beach jijini hapa Dar es Salaam. Kwa sasa Juma Lokole baada ya kuposti bwana hii video, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wengi wanazungumza kuhusiana na Zuchu. Yaani Zuchu anamuonea huruma, mara sijui ni nini, awe makini, akumbuke mikataba inasema nini, mara sijui kama ni kumkoleza Diamond Platnumz hakikisha anamkoleza kweli kweli, ili hata siku anaposema kwamba anavunja mikataba basi asidaiwe hela nyingi. Mara wengine wanasema kwamba hamna, amkoleze sasa hivi, na au anamwambia kabisa kwamba nataka kipengele fulani kwenye mkataba wangu ukifute, ili hata siku ya kutoka basi asitoke kwa shida kama ambavyo walitoka wengine. So hapa tuangalie hapo video chap chap, alafu tuangalie ni kitu gani ambacho watu wamesema. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole tu akaja akasema kwamba mtoto anajua kudeka huyu jamani, mtoto anajua kudeka huyu jamani. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba asideke sana, amuone Rayvanny asivyo anahangaika na mkataba, awe makini sana, kama ni kumkoleza mkoleze mpaka katika mikataba afute kabisa kudai mahera mengi. Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, du sio wivu lakini hapana jamani, hawa watu hawaendani abadan. Anasema kwamba hapana jamani, Diamond yanywe mkojo wa kwamba Diamond Platnumz anywe mkojo wa Bisandra limbwata lake litoke. Kwa kwamba ukinywa mkojo wa mama limbwata lote kuishi nai. Nimeusikia leo hii. Kwa sababu kwamba kila denda ndo nitakubali kabisa. Lakini kushikana shikana hivi tu no. Kwa sababu kwamba best couple hawajitutumui, just living their life. Kwamba bwana Diamond Platnumz ndo na Zuchu ndo best couple, hawajitutumui, they just living their life. Mwingine akasema kwamba poor thing, kwa sababu kwamba wataachana tu, mtoto yupi mbona simuoni? Kwa sababu kwamba sio kudeka tu. Anasema kwamba atapike kabisa ikiwezekana, lakini maana kwamba sio kudeka tu. Anasema kwamba atapike kabisa ikiwezekana, lakini haolewi. Kwa sababu kwamba anakuambia na shida kuolewa ni nani? Waswahili bwana. Kwa sababu kwamba nakumbuka when Zuchu was crying, anasema yeye hatoki na bosi wake na anamuheshimu sana. Anasema wacha ninyamaze tu na akili zangu za umandonga. Mwingine akaja akasema kwamba shida yenu huwa you just see the preview and judge. Anasema kwamba ukiona the whole interview kwamba uliona the whole interview kweli. Anasema kwamba she cried akieleza kifo cha kaka yake si Simba. Maybe wao wenyewe hawakutegemea to fall in love, but mapenzi hayapingiki. Mwingine akaja akasema kwamba oh, did you see what I wrote? In the end, akili ya Umandonga. Anasema do you know who is Mandonga? Anasema kwamba I didn't judge her. Anasema kwamba I was just using Mandonga's brain. Please stick to that. Mwingine akaja akasema kwamba si tumeambiwa na Mange Kimambi yupo Kongo huyu Diamond Platnumz na Aaliyah, mbona sielewi? Huyu akaja akasema si amesharudi. Kwa sababu kwamba siku akitoka tuambie na deni lake lililobaki katika mdeko. Au mwingine akaja akasema kwamba ungekuwa na akili wewe mwanamke usingekubali kuchezewa na huyo mchezea wanawake. Hujifunzi kwa wenzako mpaka watoto wamezaa, lakini wapi wewe ni nani bwana, usiachwe. Mwingine akaja akasema kwamba ukigeuka huku Harmonize, ukigeuka huku kulia Diamond Platnumz, anasema kwamba bila wapambane na muziki wamekazania mapenzi wabongo bwana, lakini akaonyesha kwamba wameacha kupambana na kwa muziki wanapambania mapenzi. Kwa sababu kwamba Diamond anafanya balaa, jana alikuwa Kongo.
Mwingine akasema kwamba ila atupumzishe sisi tuko kwa Harmonize na Kajala Masanja bwana na Nandy vile vile Wolper na news wake, kwamba Wolper na news yake okay, kwa sababu kwamba bora akijiongeza kwamba bora kajiongeza kumpiga mashine ya msanii wake. Anasema maana anaweza na yeye kusepa. Anasema akili kubwa hiyo. Mwingine akaja akasema kwamba mti umemkolea mtoto, kamwambia mtoto nakwambia tena. Sasa kwamba hivyo mwanamke au mwanaume hujawahi kupita kwenye page yangu kweli unawaza nini? Unasema kwamba kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu huwa mnaenda bafuni? Jamani, anajiita Aisha Piskali. Haya bwana. Mwingine akaja akasema mtoto wa Kizanzibari. Kwa sababu kwamba lile somo la sayansi hapa alipo. Kwa sababu kwamba vipi unachukia kitambi? Mwingine akaja akasema kwamba kapo imepoza hii, bora amrudie Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba sura haiendani na maringo, saa Zuchu abuleta maringo yake usovamie ya wenzako. Anasema kwamba jamani, huyu sijui ameandika kijiji Kikongo. Kwa sababu kwamba Lion ya maisha hata kai kama mwanamuziki maarufu kajishusha sana na Zuchu wake huyo. Kwa sababu kwamba anadeka anakondeshwa tu. Mwingine akaja akasema hadi raha jamani, umeona eh? Kwa sababu kwamba kwa hiyo denda mnakulanaje sasa na hiyo kwamba na hiyo mavyuma. Mwingine akaja akasema hana jinsi, maana asipopendwa naye atasepa. Mwingine akaja akasema penzi limepoa, utasema sasa kwamba hamna mpya hapo. Anasema kwamba mambo yako huku kwa Kajala na Harmonize. Juma Lokole akaja akasema kwamba sasa si uende kwa watu wazima wenzio, huku ni kwa vijana, unafuata nini? Huyu akaja akasema ujue zamani Monde alikuwa content zinamfuata yeye, but now anatafuta content za kumbakisha mjini. Tatizo siwezi kukaa tatizo siwezi kukaa na kitu rohoni. Anasema mimi nasema tu, huyu itakuwa Juma Lokole tayari kashamramba block. Mwingine akaja akasema kwamba na akisikia joto anamunyonyesha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.